J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, tuko na Mchome Mapovu leo kwenye jezi ya Uzalendo Taifa Stars, jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunazungumza na mzalendo wa soka bwana Mchome Mapovu, ni aje?
Bana, niko poa, niko good, ukipenda nite Mr. Zanzibar. Mr. Mzanzibar.
Experience nini kwa mara ya kwanza? Mara ya mwisho tunazungumza ulisema hujaifika Zanzibar.
Da, mwanangu, Zanzibar ni mji wa kitalii. Zanzibar kuna expensive life. Sijawahi kusafiri mkoa nikakutana na expensive life kama nikutana nayo Zanzibar. Zanzibar expensive life vibaya mno. Yaani nikisema niwasimulie mtaogopa kwenda. Ila Zanzibar kama una hela poa bongo. Oya, maisha hayafai. Nadhani kila shabiki alienda kutazama mchezo wa fainali ana experience hichi kitu. Most expensive life. Akia Mungu, ule mjini wa kitalii. Bodaboda ukichukua hapa na pale kuambiwa 10,000 kawaida. Sure, yani safari kidogo ukiguswa unaambiwa 7,000. Bro, mbona ni hapa kama vile Temeke na Buguruni tunaenda kwa buku kuna kwaje 7,000? 7,000.
Bwana Mchome, umeenda kushuhudia fainali ya CRDB Bank Federation Cup Zanzibari. Watu wanauliza Mchome kila hapo kupo Young Africans na yeye yupo. Mchome huyu vipi? Na tunaona comment nyingi kwenye mitandao ya kijamii wanakuambia hamia tu Yanga, Yanga raha tele, hususan ukiwa na post au ki comment kwenye clip za Young Africans wachezaji wao wakiwa na furaha pamoja na uongozi.
Unajua kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Mpira mimi ndo burudani yangu. Yaani mimi sio mshabiki wa mapenzi wala pombe. Mimi ni mshabiki wa mpira. Panapo na mpira mimi nipo. Haijalishi anacheza nani. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini naenda kwenye mechi za Yanga. Yanga anacheza mpira ambao moyo wangu unatamani kuutazama. Ni mpira ambao marefa na vibendera wanaonekana wanaihujumu timu. Yaani mimi napenda mpira ule. So marefa na vibendera wanaonekana wanaibeba timu. Refa na kibendera unaonekana anakukazia, yaani ushindi kwa kupambana. Mimi nataka nikaone mpira kama ule. Na naomba mimi game nyingi za Yanga na kuwepo kwa sababu vibendera wengi na marefa wanaonekana wanaibania Yanga isishinde. Alafu Yanga anapambana. Unamuona Yanga anapambana. Yanga mpinzani wake anambania asishinde. Unamuona Yanga anapambana kupata matokeo. Na ndio maana mimi zile mechi napenda kuona kwa sababu zinakuwa zina burudani nyingi. By the way, umeniulizia kunako finali ya Zanzibar. Mimi ile finali naichukulia kama finali mtoa roho. Ile finali ni finali mtoa roho. Guys, nitumie kipaza cha J&R Mtita kuwahusia mashabiki wa Yanga. Jamani, punguzeni matumaini mtakufa. Wapunguze matumaini na timu watakufa. Kilichowakuta Zanzibar kinaweza kikatokea kwenye mechi nyingine. Jamani, timu zinasajili, timu zinawekeza. Msije mkaamini kwamba Yanga ndo timu inaosajili peke yake Tanzania. Azam ashajitafuta, Azam amejipata. Bato ya msimu ujao itakuwa sio ya masiala. Azam naenda kukutana naye tena kwenye ngao ya jamii. Mnaona kilichotokea Zanzibar kinaweza kikatokea tena kwenye ngao ya jamii. Sitaki kupoteza rafiki zangu, sitaki kuwapa pressure rafiki zangu, lakini mpira kila timu imesajili, mjiandae.
Sasa Mchome, kwenye fainali tumeshuhudia mambo mengi sana, lakini moja ya comment ambayo mashabiki wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii wanasema wameona mpira ambao msimu huu haujawahi tokea hata kwenye ligi kuu. Nakiri katika
Ya, ni finali, ni mechi dume. Ufikiri hadi mimi nimeipa finali mtoa roho, sio masiala. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Guys, Azam ana timu. Azam amechukua misimu minne kuiandaa hii timu tunayoiona leo. Azam amecheza dakika 120 na Yanga, no goal. Simba tulishindwa hichi kitu. Simba tumecheza dakika 90 na Yanga ametufunga goli moja, ametupiga goli 5, mechi nyingine ametupiga goli 2. Ina maana Azam ni bora. Tumpe heshima yake, tumpe maua yake. Azam kajipata ile mechi kwangu mimi msimu huu. Ukiacha ile mechi tuliopigwa 5, hii ndio mechi nyingine bora kutokea.
hiyo. Vipi sasa kuhusu swala la tuzo? Tumeona mchezo umeisha, Ibrahim Bacca man of the match. Wengi wanauliza kwa nini Ibrahim Bacca sio golikipa wa Azam FC ambaye ameisave timu yake ilikuwa inaondoka mapema sana.
Ibrahim Bacca bwana, ile mechi alikuwa ana kazi ngumu kuliko golikipa wa Azam. Unajua Ibrahim Bacca alikuwa na kazi ya kumkaba Kipre Junior, Ibrahim Bacca alikuwa na kazi kumkaba Feisal. Kwa hiyo kiukweli Ana deserve, amepambana sana. Goalkeeper amepambana kwa upande wake, lakini Ibrahim Bacca kapambana kwa upande wake pia. Ukizingatia Ibrahim Bacca kule ni kwao, ile ni Zanzibar, yule ni mtoto wa Kizanzibari. Mpira au michezo wa nyumbani ni wa nyumbani by the way, lakini ile tuzo alideserve. Kapambana sana, kamzuia sana Kipre Junior, kapambana kweli kweli kumzuia Feitoto, na hawakuwa na madhara kwenye ule mchezo. Golikipa wa Azam alionekana bora kwa sababu alikuwa Azam anashambuliwa kiasi kikubwa na golikipa anaonyesha ufanisi wake. Kwa kama ni tuzo tumpe yule alikuwa anamshambulia sasa, kwa sababu ameonekana bora, kwa sababu Aziz Ki alikuwa anapiga on target na mshambuliaji, basi tumpe tuzo ya uchezaji bora kama golikipa alikuwa bora. Golikipa alionekana bora kwa sababu Aziz Ki alikuwa anapiga mashuti, Aziz Ki anamshambulia. Basi kama ni tuzo tumpe na yule anayemshambulia, kwa sababu ameonekana bora kwa kuokoa. Anaokoa mipira kutoka wapi? Kwa Aziz Ki. Kwa basi na Aziz Ki nawe man of the match, kama unalalamika golikipa awe man of the match. By the way, Ibrahim Bacca alideserve kuwa man of the match. Alionyesha kiwango kikubwa na kiwango bora kabisa siku ile.
Kwa wanaokataa hoja yao ina mashiko.
Haina mashiko bwana, kwa sababu kama golikipa ni bora kwa kuokoa michomo mingi, basi na aliyepiga ile michomo ni bora pia.
MCHOME Mapovu, tuangazie pia kwa Feisal Salum. Tumeona kile ambacho kilichotokea hivi sasa. Baadhi ya wachambuzi wanasema Feisal Salum kwa kiwango ambacho amekionyesha labda haimbwi kwa sababu yuko tu Azam FC, angekuwa Simba Sports Club au Young Africans, Feisal Salum ni balaa jingine na anastahili kuwa MVP. Mara mwisho tuliongea ulisema MVP ni Stephane Aziz Ki, ila kwa kiwango alichokionyesha Feisal bila kutetereka tena akiwa Azam FC ana deserve kuwa MVP.
Feisal kwangu mimi nadhani ile mechi hakupiga on target. Hii mechi ya Zanzibar sidhani kama kuna rekodi ya on target. Amepiga on target? Hana on target ile mechi. Nacheka sana. Unajua wachambuzi ni kama sisi. Tofauti yao wale walipata tu nafasi ya kuwahi kuingia kwenye redio, sisi tumechelewa kuingia kwenye redio. By the way, IQ ya wachambuzi wengi ya Tanzania ni ndogo.
Sema
IQ, uelewa wa wachambuzi wengi wa Tanzania ni mdogo. Na kwa nini unaonekana uelewa ni mdogo? Wako kiushabiki kuliko kiuhalisia. Unatumia kigezo gani kumwambia kwamba Feisal ameonesha ndio kiwango bora? Unatumia kigezo gani kumpa MVP? Timu yake msimu huu imeshiriki klabu bingwa, mashirikisho imeenda wapi? Hakuwemo uwanjani. Sasa amecheza shirikisho Feisal. Aziz Ki alikuwemo uwanjani, sikapeleka timu yake robo finali. By the way, tuwashukuru tu wachambuzi kwa sababu tuna mengi ya kujifunza kupitia wao. Mi Feisal ameonyesha kiwango kizuri, lakini kitakachokuja kumwangusha Feisal ni hawa wachambuzi wanaompa kichwa, anaanza kuwa na dharau. Wachambuzi wa Tanzania mnamuua kiwango cha Feisal. Feisal ameanza kuwa na dharau sasa hivi, anawakamata wananchi, anawafanyia hivi. Yaani mzazi aliyekulea na kukukuza na kukutengeneza we kuwa hivyo, unamfanyia hivi, unamfungisha mdomo.
inawezekana wananchi ndio walianza kumkera Feisal, kumzomea.
Nisikilize nikwambie, kama unawafungisha nenda kwa mashabiki waelekezee wafungishe. So unaonesha ishara uwanja mzima, afu unaambia shh. Mara ya kwanza aliwafunga, akaonesha uwanja mzima akaomba samahani. Zanzibar anawafunga tena, anaonesha uwanja mzima anawafanyia hivi. Ile sio adabu. Anawakosea. Kibu Denis aliwafungisha midomo, alishia goli hilo hilo moja. Kibu Denis hakufunga timu nyingine zaidi ya ile aliyofanyia hivi shi. Feisal anakuelekea hiyo bato anawatafuta. Sio bato nzuri, tamuua kiwango chake. Mimi nachomuomba, aliwafunga akaomba samahani, akaendelea kufunga. Sikawafungisha midomo, atakutwa na jambo ambalo hakulitegemea. Mapema nadhani interview zangu anaziona na watu wake wa karibu wanaweza hata kumtumia, awaombe radhi, amewakosea heshima. Wanayanga ni watu wenye mioyo ya huruma, watamsamehe. Akiendeleza jeuri alionayo atapotea, itamharibia karia yake ya mpira.
Chome, bodi ya ligi tunaweza kusema imekufanya ufike Zanzibar baada ya kupeleka fainali kule, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema haikuwa sahihi, ilitakiwa fainali ichezwe Arusha au utafute uwanja wowote, kwa sababu kanuni, mbona Yanga waliomba uwanja nje ya Tanzania bara walikataliwa, inakuwaje mchezo wa fainali unaenda Zanzibar?
Kwa gharama ya maisha nilokutana nayo kule, mimi mwenyewe naunga mkono fainali nyingine ipigwe hapa hapa Tanzania. Mimi kitendo cha kupeleka kule sikuona kama ni kibaya, kwa sababu sisi wote ni wamoja, sisi wote ni Tanzania, ile ni Tanzania visiwani, ni Tanzania bara. Kitendo cha kutoa hii club na ni fainali kuipeleka kule ni kama kuitendea haki au kuwatendea haki mashabiki wa hizi timu mbili ambazo wanapatikana kule ambao watakuwa hawana uwezo wa kuja bara. Mimi ni sawa kitendo cha kuipeleka kule, wamepeleka furaha na maumivu kwa mashabiki wa kule. Mashabiki wa Azam wameumia, mashabiki wa Yanga wa Zanzibar wamefurahi. By the way, hata wa Azam wamefurahi katika upande mwingine kuiona timu yao ikiwa uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha kuipeleka timu kule, mimi nimefurahi. Na sisi tumeenda kutalii kule. Uzani mimi ningeenda lini Zanzibar bila bodi ya ligi kuamua mpira kwenda finali kuchezewa kule? Ni jambo zuri, niwapongeze kwenye hilo, wamefanya kitu kikubwa. Ingawa watu wanalalamika kutokana na expensive life, na mimi ni miongoni mwao. Maisha ya Zanzibar yako juu guys. So maisha ya kulegalega. Chips kuku kule 12,000. Chips ya kuku ambao kuna ila kwa 5,000, 6,000, kule ni 12,000. Usafiri uko juu, guest ziko juu. Kwa hiyo ni expensive life ukizingatia ni mji wa kitalii. Kwa hiyo mimi nadhani finali nyingine wazilete tu huku ili hohehahe tuendelee kubaki.
Nyingine ikiwa Simba Sports Club sasa ndio inashiriki.
Nimeona ngao ya hisani sisi zinacheza tena timu 4 au ya msimu imebadilika. Kwa ina maana nafasi ya kwanza hadi ya 4 wanacheza, ina maana itakuwa ni Young Africans, Azam, Simba na Coast ndio zitaenda kwenye ngao ya jamii. Ina maana hapo nikipanga kikosi haraka haraka natamani msimu ujao iwe ni Azam na Coast, Simba na Yanga. Hallelujah.
Kwa nini?
Ili hizi mambo za bahati nasibu zisiendelee kuwepo. Je, msimu huu Yanga ametufunga kwa bahati nasibu? Na sisi tupime usajili wetu mapema kwamba je, tumesajili watu au garasa? Dirisha hili kubwa la usajili, Simba sana anafanya usajili, tutawapima wachezaji wetu kwenye mechi gani? Bodi ya ligi kama zitaingia mechi 4 ufunguzi wa ligi tucheze na Yanga mapema, tujipime nao msuli. Msimu umetupiga nje ndani, tuwaone je wana uwezo tena kutufunga msimu ujao. Naomba tumie fursa hii kwamba bodi ya ligi mechi za ufunguzi wa ligi watupange na Yanga.
Vipi kuhusu usajili pale Simba Sports Club, kipi kirekebishwe Mchome?
Kikosi chote kile ni kibovu. Kwa kama marekebisho wayafanye mdogo mdogo. Wafanye usajili na tuendelee kumuimba tajiri ili tajiri atoe hela zake. Mashabiki wa Simba, sio wachezaji, mashabiki wa Simba hawana tabia ya kumsifia Mo Dewji. Mo Dewji anafanya kazi kubwa ya usajili, anaweka hela zake, lakini sisi tunamsema Mo Dewji vibaya. Mo Dewji, washabiki wa Simba tuanze kumsifia, tajiri anuniwi. Kama vile Yanga anawimba GSM GSM, na mashabiki wa Simba tujifunze kumsifia tajiri, hela inauma. Wewe vuta picha unatoa hela yako wewe tajiri, alafu anaenda kusifiwa Babla Gonzalez. Wakati wewe unatoa hela unampa Babla akasajili. So fair. Mashabiki wa Simba ambao mnaitwa mashabiki wenye mvuto. So vizuri kuwataja, lakini mnajijua kina Kisugu, Pasi Milioni, Mzalamu na wengine machawa wengine wale. Anzeni kumsifia tajiri. Ndio, haiwezekani nyie ndio mnapewa priority, inaitwa hivyo kwa Kiingereza, nafasi kubwa pale mbele. Alafu mkifanya interview hamumpambi Mo Dewji, hamsifii timu viongozi. Anzeni kusifia viongozi, hela inauma nyie. Kisugu ukipata interview nyingine, anza kumsifia Mo Dewji. Mo Dewji atoe hela. Mnaitwa Serena Hoteli, mnaambiwa mkasifiwe viongozi, mnatoka nje mnatoa siri za kambi. Oh, tumeitwa Serena, tumeambiwa tumsifie Mo Dewji atoe hela. Ndio, msifieni, hamtaki au?
Kisugu alishawahi kuandika kumsifia tajiri, kumlilia msimu ujao urudi tajiri utufute machozi.
Kila interview unayofanya, ushafanya interview na mashabiki wa Yanga ukasikia, napenda kumshukuru tajiri GSM Engineer Hersi. Yaani hivyo ndo matajiri wengi wanataka. Hata mimi nikiwa na pesa nataka nisifiwe, nitoe hela yangu, nione nitoe kwa watu ambao wenye shukurani. Matajiri wengi wanapenda kutoa hela kwa watu wenye shukurani. Mashabiki wa Simba hawana shukurani, alafu wataka Mo atoe hela.
Ongea na wadau wa soka, neno la mwisho unawaambia nini sasa? Mchome, haya ni maneno yake. Msimu umetamatika tayari, hakuna mashindano, tunaenda kwenye tetesi za usajili. Nini ambacho nawaambia wadau wa soka?
Mimi nachopenda niongee tu na mashabiki zangu wa Simba. Mashabiki zangu wa Simba, Azam anaenda kupigania nafasi ya kwanza na Yanga. Usajili, uwekezaji waliofanya ni wa kupigania nafasi ya kwanza na Yanga. Ina maana akikosa nafasi ya kwanza anaangukia nafasi ya pili. Nitumie fursa hii kuwaasa wadau wa mchezo na mashabiki wa Simba kwa ujumla. Mpira unaumiza, mpira una matokeo ya kikatili. Tuendelee kuisupport timu yetu na kumpongeza sajili na kumuomba tajiri aendelee kutoa pesa, otherwise timu inaenda kudrop. Mashabiki wa Simba, Tuendelee kumuimba tajiri Mo Dewji aendelee kutoa hela, otherwise Simba ina flop. Ni hayo tu, pamoja sana.
Yes, tuko na Mchome hapa na tumepiga story nyingi sana kwa exclusive kama hizi. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Nitoe shukrani za dhati kwa yule ambaye amefuatilia interview hii na comment yako itakuwa ya msingi sana ukiachia hapo chini. Shukrani za dhati sana kwa Mo Tiles Agent, wakali wa wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja, wanapatikana Vikindu Center pale jirani kabisa na kwa bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Mo Tiles Agent wanajihusisha na uuzaji pia wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, masinki ya aina yote, kama tiles wana ceramic tiles, marble tiles, porcelain tiles, granite tiles. Pia wana ofisi yao nyingine ambayo inapatikana pale Chekechea Kigamboni, njia ya kuelekea Mbagala au njia ya kuelekea Mgeni Nani. Kwenye Instagram @MoTilesAgent, Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.